Assisting Counsel of the Commission issued by the President.
Shughuli za tume hiyo zilianza katika mahakama ya Mombasa leo asubuhi kwa kuapishwa kwa mawakili wa tume hiyo Wamuti Ndegwa na Ruth Luta. Kisha tume hiyo chini ya mwenyekiti wake Jaji Grace Nzioka pamoja na mawaziri Katoo Ole Metito wa usalama wa ndani, Eugene Wamalwa wa haki na mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai wakafululiza hadi kijiji cha Minjila viungani mwa Garsen kwa kikao cha kwanza. Mbunge wa Garsen Danson Mungatana na mbunge wa Galole Dhadho Godhana aliyeachishwa kazi kama waziri msaidizi kwa tuhuma za kuhusika na tandabelua hilo pia alihudhuria mkutano huo.
Ukisikia ng'ombe imedungwa imekatwa, it should be taken very seriously. Hizi ndizo crimes ambazo zinaleta fujo hapa. Najua watu wanasema, oh, wazee tukae tuzungumze wazee, lakini tuambiane ukweli.
Ambayo yako katika hii Tana Delta yasemwe, na ikifika wakati usiogope. Ukisema Godana sema Godana, mimi niko tayari, lakini ukweli upatikane. Ilikuwaje watu hawa wakapigana? Chanzo ilikuwa nini?
Whoever financed or whoever trained or whoever organized the killings, we want those people to be held accountable.
Waziri wa usalama wa ndani Katoo Ole Metito alisema kwamba idara ya usalama haitaingilia kati kazi ya tume hiyo, huku wenyeji wakionekana kugawanyika iwapo maafisa wa usalama waendeleze operesheni ya kusaka bunduki zinazomilikiwa kinyume cha sheria au la.
Tangu wanajeshi kuja kumekufa mtu? Kumekufa mtu? Basi afadhali kuvunjike mguu, kubakwe msichana, kama mtaendelea kuuana, kwa sababu kuuana ndiyo yamezidi hayo yote.
Zaidi ya watu 100 wakiwemo maafisa wa polisi waliuawa kwenye vita kati ya jamii mbili hapa Tana Delta wiki chache zilizopita, huku maelfu wakilazimika kutoroka makwao.
It is always cheap to invest in peace than to restore peace once it is lost.
Mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai ametoa wito kwa wanasiasa kuwajibika ipasavyo taifa linapoingia msimu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.